Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Martha Moses Mlata, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida. Mheshimiwa Peter Toima, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara. Waheshimiwa wajumbe wa kamati za siasa za mkoa wa Singida pamoja na za mkoa wa Manyara, tukiongozwa hapa na Mheshimiwa Mneki, Mheshimiwa mbunge Ramadhani Igondo wa jimbo hili ambapo tupo hapa. Waheshimiwa wananchi na viongozi wote niwatambue kwa itifaki zenu. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida, kwa heshima na taadhima, naomba kwa nafasi hii ulionipa niweze kuchukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati sana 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 kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara, kaka yangu Peter Toima, lakini si yeye tu, pamoja na mneki wa mkoa wa Manyara, kamati ya siasa ya mkoa wa Manyara, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, kwa wote kwa namna ambavyo nimepokewa, lakini ushirikiano mkubwa sana ambao nimeupata. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa wilaya zote nilizotembelea, kamati za siasa za wilaya hizo. Nilikwenda Kiteto, nilikuja Babati mjini, Babati vijijini, nimekwenda Mbulu na hatimaye hivi punde nimekaribishwa Hanang na nimemalizana na Hanang ndio nimekuja hapa. Utahisi sikuitaja Simanjiro, lakini nilikwenda awali kule Simanjiro. Nilikuwa na shughuli ambayo nilienda nikaifanya. Kwa hiyo nimekava wilaya zote kwenye mkoa. Hili la uchelewefu, naomba mimi ndio niombe radhi, kwa sababu kwa kweli naomba radhi kwamba tumechelewa kufika hapa, kwa sababu nilipenda nione kazi ambayo imefanywa na Chama cha Mapinduzi kwa kujenga nyumba kwa wale waliofikwa na maafa hapo Hanang. Kwa hiyo niliomba kwenda kuona kwa sababu niliambiwa ile kazi imekamilika kwa 100%. Nimeenda nimethibitisha Tanzania pesa iliyotoka kwenye mifuko yetu na hizi salamu atapelekewa mama imekamilika kwa 100%. Kazi za wafadhili ndio ziko chini ya 60%, ziko chini ya hapo. Lakini zetu wenyewe kumbe tunaweza tukafanya wenyewe tukiamua kufanya jambo likawa vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo naombea radhi kwa uchelewefu huo mdogo, nilitamani macho yangu yaone, sitaki kuja kuhadithiwa. Kwa hiyo kama